Mbinu ya 12. Maisha yako ni matokeo ya mwitikio wa matukio maishani mwako. Kanuni ya maisha inayotokana na wanasaikolojia wanasema maisha yetu ni matokeo ya 90% ya yale tunayofanya baada ya matukio fulani maishani mwetu, na 10% tu ndio hutokana na yale matukio yenyewe. Kanuni kwa ufupi inamaanisha 100% ya matokeo tunayoyapata inatokana na mambo mawili. Ya kwanza inatokana na 10% ya matukio, yani events, na inatokana na 90% ya mwitikio wetu baada ya matukio, maana ya response. Kwa maneno rahisi sana ni kuwa jinsi unavyoamua kukabiliana na mambo unayokutana nayo kila siku ni muhimu zaidi kuliko hata ukubwa ama ubaya wa matukio yenyewe. Wakati mwanasayansi maarufu Isaac Newton amekaa chini na tunda likaanguka, alijiuliza swali, kwa nini tunda lile alikwenda juu? Kitu cha kwanza kutambua ni kuwa kila tukio maishani kuna kitu cha kujifunza. Ili ufanikiwe ni lazima uwe mtu unayejiuliza maswali kwa kila tukio linalokutokea. Aidha liwe baya au zuri, ni muhimu kujiuliza kuna nini cha kujifunza katika tukio hilo. Ndio maana kila mtu anashauriwa kutunza kumbukumbu za mambo mbalimbali anayojifunza kupitia matukio mbalimbali, yani journal. Cha ajabu ni kuwa hata mambo ambayo yamewahi kukuumiza utakuta kuna masomo ndani yake. Ukitumia muda wa kutafakari, utagundua ulipokosea ili usirudie tena, ama ufanye nini ili upate matokeo makubwa zaidi. Jambo la pili ni kuwa kwenye kila linalokutokea una uamuzi wa kuwa na mwitikio wa namna gani. Tambua kuwa kukasirika ama kufurahi ni uamuzi wako mwenyewe. Kukata tamaa ama kusonga mbele ni uamuzi wako mwenyewe. Kuamua kujifungia chumbani ukilia ama kuamua kujikunguta mavumbi na kusonga mbele ni uamuzi wako mwenyewe. Bila kujali kilichokutokea maishani mwako, fanya maamuzi sahihi ya kuifanya kesho yako kuwa njema zaidi na epuka maamuzi ambayo utayajutia kesho. Hakika utakutana na watu watakaokuambia maneno ya kukukatisha tamaa. Swali ni je, utakubaliana nao? Kuna watu utakutana nao ulitarajiwa kusaidie na waliahidi hivyo, badala yake hawatafanya. Swali ni je, uanze kuwalaumu kwa kila mtu na kuwasema vibaya? Kuna watu watakusemea maneno ya kuchoma moyo wako na ya kukuhuzunisha. Je, utakubali kupoteza furaha yako kwa sababu yao? Kumbuka, wewe ndio mwamuzi wa maisha yako na hakuna mwingine anayeweza kuchukua usukani wako ila wewe mwenyewe. Ukianza kuiangalia dunia kwa jicho la tofauti, utashangaa utakavyopata tafsiri tofauti ya mambo. Ningekuwa wewe leo, ningefanya maamuzi thabiti kuwa katika kila litakalokuja mbele yangu nitaangalia nini cha kujifunza, na pia nafanya maamuzi ya kuwa na mwitikio chanya kwa kila jambo. See you at the top.